Changamoto hususan kwa upande wa wanawake. Kikubwa kabisa tulikuwa tunajitahidi kumtengenezea mazingira toka akiwa yuko ndani bado hajatoka, kwamba unatakiwa kujiheshimu, mwanamke anatakiwa kujiheshimu. Na alikuwa anapata changamoto nyingi kwamba kukata na tamaa na kwenda sehemu zingine mbalimbali, pia wakajaribu kumragai na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku anajua nini alichokuwa anafunzwa na kufundishwa, na katika misimamo yake na misingi yake, na mama yake mzazi ndio alikuwa akimsimamia na kumpa moyo zaidi. Makofi kwa Bi Khadija Kopa. Pamoja na sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu kumchunga na kumtunza, kwa sababu mwisho wa siku inatakiwa mtu ukiwa sehemu ambapo unategemea kupata kitu fulani, lakini kila siku zinavyokwenda unaona kile kitu hakifiki malengo, huku una shughuli zako zingine unahitaji kujikimu kama mwanamke. Sisi wanawake tunatakiwa kujikimu sana katika mavazi, kupendeza na kila kitu. Zuchu pia alikuwa katika muda huu alikuwa anahitaji vitu kama hivyo, lakini ilifikia kipindi kukata tamaa kwa sababu anaona malengo yake hayafiki mahali alipokuwa anahitaji. Lakini kwa sasa hivi time yake imefika, Mwenyezi Mungu amemfungulia njia na imani mdogo wangu utafika kwenda mbali zaidi, inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitamgusia kidogo Zuchu kwa sababu nimepata nafasi kidogo ya kukaa naye, sio kwa muda mrefu sana, lakini kwa muda mchache. Ni mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya mziki kukutana na msanii wa kike ambaye anaweza kuandika. Mimi ni mara yangu ya kwanza, na wapo pengine, lakini sijawahi mimi kukutana nao, ila Zuchu ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuandika. Pia nashukuru nilipata nafasi ya kufanya naye kazi kabla hata wote hatujatoka, tulifanya wimbo wa kwanza, hata wimbo wetu wa show umekuwa ni wimbo wa pili. Kwa hiyo namfahamu kiasi chake. Mbali na hivyo, amepata wakati mzuri wa kujifunza kupitia wasanii wenzake wa kike, wa kiume ambao tupo pamoja. Nafikiri hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi sana na tarehe 18 tutaenda kupata kile ambacho tunakitarajia kutoka kwake. Mwenyezi Mungu akuongoze Zuchu.
Zuchu naye ndio kipindi ambacho alikuwa anaingia ingia. So sisi ni moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunapeana imani sana kipindi hatujapata nafasi. Na pia hata nilipopata bahati ya kuwa back vocal wa Diamond, nafanya back vocal kwenye bendi yake, Zuchu pia naye alikuwa anajibiabia sometimes, naye anafanya back vocal pale na vitu kama hizo. Sasa kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaongea mimi na Zuchu, yeye alikuwa na imani ndogo sana kusema mimi kuna siku kweli Lavalava nitatoka, ikiwa wewe ambaye nimekukuta hapa bado mpaka leo itakuwaje? Nikamwambia tukomae, tutafika. Kwa hiyo tukawa tunaliwazana, tunapeana ushauri na vitu kama hizo, mpaka leo Zuchu yuko pale na ana imani sana kwake, kwa sababu ni mtu ambaye amejifunza vingi kupitia sisi na sisi pia tumejifunza vingi kupitia tuliowakuta. So tarehe 18 tukamsupport na imani atafanya kile ambacho ameagizwa na management. Zuchu, jiandae. Asante sana.
Asante sana.